Kabla kuwa wapi wala mimi, si ndio? Hakuna mtu alijua, lakini uwepo wa Mungu ukasababisha uwepo wetu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, manake bila Mungu sisi tusingekuwepo. Umeelewa vizuri? Mwamini Mungu kwa sababu yeye ndio chanzo chetu au chako. Manake hatuna sababu ya kuviabudu ambavyo hatuvijui. Tunatakiwa tumwabudu tunayemjua, ambaye huyo ndio chanzo cha sisi kuwepo duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa swala la kumwabudu Mungu kwa sababu ni chanzo chetu, hili swala kwa mtu yoyote mwenye mwili ni swala lazima. Kwa sababu gani? Yeye asingeamua kuwepo wewe na mimi na mwingine, asingetokea. Haleluya! Kwa hiyo utapoanza kujua kwamba Mungu ndio nguvu yako, ndio chanzo chako, maana yake kule ufahamu wako hakuna kitu kitakuzuru, kwa sababu utaenda kumuuliza Mungu, utaenda kumwomba Mungu, Mungu, kwa sababu unazozijua wewe uliniumba, kwa sababu anazozijua yeye alikuumba. Kwa hiyo zile sababu zitakufanya wewe uendelee kuishi na kufanikiwa, kwa sababu yeye ana sababu na wewe. Naeleweka vizuri? Ana sababu na wewe. Kwa hiyo sasa ukishajua Mungu ndio chanzo cha mimi kuwepo duniani, maana yake ni nini? Shetani hawezi kukuondoa duniani. Shetani hawezi kukuondoa duniani. Wachawi, waganga na mapepo hawezi kuondoa kusudi la Mungu ndani yako. Magonjwa yatasikia kwa sababu hayana mamlaka ya kukudhuru. Naelewa vizuri? Wewe kwa sababu yeye ndo amesababisha mimi na wewe kuwepo. Yeye ndio chanzo cha faida yetu, na ndio maana akasema mimi ni Mungu nikufundishaye jinsi ya kupata faida. Kwa hiyo vinavyoweza kukusumbua na kukutisha havina hiyo nguvu, havina hiyo nini? Havina hiyo nguvu hata mara moja, kwa sababu yeye ni chanzo cha wewe kuwepo duniani. Hivyo naelewa vizuri, kinachotusumbua ni uelewa wa Mungu kwenye maisha yetu, ndio kinachosababisha sisi tupate madhara. Umenisikia vizuri? Lakini kama tukielewa vema tukashikamana naye, mimi nakupa siri hii, hakuna kinachokuzuru. Halo, hakuna kinachokuzuru, kwa sababu kikitokea kina sauti, utarudi kuuliza sababu ya wewe kuwepo. Mungu alipomuumba Yeremia alimwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa ili kung'oa, kuharibu na kisha kupanda, si ndio? Na alikujua toka tumboni mwa nani? Mwa mama yako. Maanake Yeremia alitengenezwa na Yesu na Mungu, alafu akawekwa tumboni kama ulivyotengenezwa wewe. Amen, kama ulivyotengenezwa wewe. Kwa hiyo wewe hauishi bila sababu, unaishi kwa sababu, na hiyo sababu ni utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Na huu utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako una nguvu, una mamlaka, kwa sababu ni wito.